Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Qala ta'ala fi muhkami tanzilihi, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tuendelea kwa taufiki ya Allah na madarasa haya ya sera ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na tumefika sasa alipofika Madina, na tukagusia kidogo yaliyotokea alipofika, kwa kuimbiwa, kwa kukaribishwa, yani kwa furaha, na tukaeleza namna ambavyo aitwaje sahaba Abu Ayyub al-Ansari alipotukua mzigo wa Bwana Mtume akaupeleka kwake, ikawa kama bahati yake, yani hila kuwa Bwana Mtume ashukie wapi? Ashukie katika nyumba yake huyo Abu Ayyub al-Ansari. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akashukia kwake kama tulivyotanguliza, na tukasema leo tutagusia namna ambavyo yeye Abu Ayyubi alikuwa yani akiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Taban Bwana Mtume alishukia pale kitambo ajenge msikiti na zile na vile vyumba vyake katika msikiti sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yani pamoja na msikiti. Kwa hiyo aliketi pale ni utasema ni kwa muda tu, si ati ndo khalas ameshukia pale maisha yake, la, bali ameshukia pale temporary tu, kisha ataenda katika vile vyumba vyake ambavyo atavijenga baadaye. Naam, na hayo inshallah yatakuja. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuja hapa kwa nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari, kulikuwa kuna juu na chini, yani sehemu ama nyumba ya Abu Ayyub kuna utasema kama ni gorofa ya kwanza, kama sijui utasema ni first floor, na kuna na chini. Sasa Abu Ayyub al-Ansari akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa wewe Rasulullah utakuwa juu, mimi nitakuwa chini. Ushaona? Bwana Mtume akasema la, bali mimi ndo nitakuwa chini, nyinyi nendeni zenu juu, nyinyi ketini juu. Bas Abu Ayyub akaona hili ni jambo kubwa, vipi bwana mimi nitaketi juu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na yeye yuko chini? Bas akakataa, akamwambia ya Rasulullah, la, afadhali wewe ndo uende juu, nini nini nini, yani upande wa adabu. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia hii itakuwa ni rahisi kwetu. Kwa sababu gani? Kuna watu watakuwa waja kutuzuru sana, hususan vile ninafika, kuna watu watakuwa waja kila siku, waja wataka kuniamkua, wataka kunizuru, wataka kuniamkua, wataka kusikia Qur'ani, wataka. Sasa ile kuwa watu wanakuja sana, mimi nikiwa juu itakuwa wale watu kama twawasumbua. Kwa hivyo afadhali mimi niketi chini, nyinyi mwende zenu juu. Tamam. Bas Abu Ayubi aliposikia maneno kama haya, maskini yani akaathirika, lakini akaenda, manake akaona ni kweli, kimantiki, ni maelezo ya kisawasawa, akaenda zake juu, kawa yuko yeye na mke wake pale juu. Sasa asema yeye mwenye Abu Ayubi kuwa ilikuwa sisi bwana hata tukitembea tutembea pole pole, yani kwa lugha yetu tutasema kwa kunyatanyata ama on toes. Kwa sababu gani? Ili tusimkere Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam chini. Bali katika baadhi ya riwayati, katika baadhi ya vitabu vya sera wasema kuwa Abu Ayyub na mkewe walikuwa wakitembea kwenye kona kona, kwenye kuta, walikuwa wakitembea kule. Kisa na maana wasema leo tutatembea katikati, itakuwa kama ambaye tuweka miguu yetu juu ya kichwa cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Basi ikawa sisi tutatembea kwenye kona kona. Angalia namna ya adab, ile adabu ya Abu Ayyub al-Ansari na itwaje mke wake. Ikawa Abu Ayyub asema, ikawa sisi kila siku namkariria talabi yangu Bwana Mtume, yani baada ya muda namgusia, baada ya muda namgusia, lakini bado Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamweleza yani ile hali ilivyo. Asema siku moja ikawa kuna chombo tunacho, chombo chetu cha maji, kikaanguka kikavundika kile chombo. Chombo kilipovundika, kilikuwa kina maji, basi tukaogopa yale maji yafanye nini, yatiririke Yaanguke, manake nyumba za udongo. Sasa yale maji yaweza kutiririka kisha yatone tone chini kwa nani? Kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Basi asema Abu Ayubi, tukaogopa sana mimi na mke wangu tumuudhi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Basi lile shuka ambalo lilikuwa sisi ndo tujifinikia ama twalalia nalo, tuna shuka moja peke yake, basi lile shuka tulilitukua, tukalitumia kukausha yale maji mpaka usiku ikawa hatuna shuka la kufanya nini, la kulalia. Angalia ile itwaje dhahaya, ile sacrifice ambao hawa wamfanya kwa ajili ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na sacrifice ni kuna nyingine kubwa zaidi, lakini hapa tunaona ile adabu ya nani, ya hawa maswahaba na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bas Abu Ayyub al-Ansari wakajiatia wao walale kwa hali ambayo utasema si hali ya raha ama ya turfa ama ya comfortability, lakini bora tu wasimuudhi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aeleza tena yeye nani, Abu Ayyub asema basi mimi ikawa lam azal asta'atifuhu, mimi ikawa kila siku humgusia humuomba Bwana Mtume, khalas ya Rasulullah, fadhali wewe uende juu, hakadha hakadha hakadha. Asema mpaka mwisho baada yani labda kule zile ziara ziara kupungua, watu hawaji sana, bas ilipotulia ilipopungua ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akakubali kupanda juu, akaenda zake juu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abu Ayubi akashuka chini, asema basi khalas, tangu hiyo siku ikawa alhamdulillah hatuna wasiwasi, manake sasa Bwana Mtume yuko sehemu yake, yuko daraja yake, yani yuko juu, sisi tuko chini, khalas hatuna wasiwasi wowote. Naam. Pia Abu Ayubi aeleza katika yani mambo muhimu yaliyokuwa akitokea Bwana Mtume alipokuwa akiishi kwake, asema sisi ilikuwa tuna ada tumpelekea chakula Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tupika chakula hususan Aisha, kisha tumtumia, yani tumpa mtu apeleke ama tuipeleka wenyewe ale Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kisha anabakisha kidogo. Kile chakula kikirudi, mimi na Ummi Ayub, yani mimi na mke wangu, mimi na Ummi Ayub ikawa twatafuta na tataba fadlahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, twatafuta sehemu aloweka vidole Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zile sehemu ambazo Bwana Mtume ankula, sisi pia tutaka kufanya nini? Kuweka vidole vyetu tule kutoka pale pale. Tupigania tupigania, tunataka nini? Nabtaghi bidhalika albaraka, tunataka nini? Tunataka baraka. Angalia hawa maswahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kazi yao Bwana Mtume akirudisha ile sahani, akirudisha kile chombo, basi wao hutafuta Mtume mweka mkono wapi, waeke ule mkono wapate nini? Baraka za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yani ile ile sehemu Mtume aliweka mkono, basi sisi pia tutakuwa tumeweka ili tupate baraka za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aeleza yani haya ni aitwaje huyu Abu Ayyub al-Ansari. Tena asema hili lilikuwa tufanya mimi na mke wangu, yani katika riwaya zingine nilikuwa walikuwa kama watafuta haraka haraka washindana, yani nani atapata zile baraka za nani, za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Asema siku moja tukapeleka chakula. Tulipopeleka chakula, chakula kikarudi, tutafuta athari za Bwana Mtume na tataba atharu aswabihi, tutafuta athara aswabihi, tutafuta zile athari za vidole vya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, falam najidha, wala tusipate. Tuangalia tuona kama chakula hakijafanya nini, hakijaguswa. Basi tukaogopa, tukasema sije ikawa tumemkosea Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sije ikawa tumemkosea, tumefanya makosa fulani, Bwana Mtume amekasirika, mbona leo kama hajala chakula chetu na kawaida huwa yuala. Bas asema Abu Ayubi, nikamfuata mimi Bwana Mtume nikamuuliza, nikiwa naogopa, ya Rasulullah, unturudishie leo chakula chetu, kile chakula cha usiku asha, unturudishie, na mimi sijaona sehemu ya mkono wako. Na kawaida sisi huwa ukileta ukirudisha kile chakula, sisi huwa tunatafuta sehemu ulioweka mikono tufanye nini? Tule, sisi pia tule kutoka ile ile sehemu ili tupate baraka, lakini leo hatujaona. Sasa natafuta mimi sijapata. Je, kuna nini ya Rasulullah? Tumekosea nini ya Rasulullah? Basi asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Abu Ayyub asema Bwana Mtume akajibu akasema, mimi nilipata yani shamamtu raiha talbasal au kama gal, yani nilinusa harufu ya nini? Basal. Basal na saum, yani kitunguu maji na kitunguu saumu, nilinusa harufu ya saumu. Na mimi ni mtu ambaye huzungumza na malaika.
Mimi ni mtu ambaye huzungumza na malaika. Sasa staki ni wafanye nini? Ni waudhi wale malaika. Mimi ni mtu pia huzungumza na watu wengi, staki ile harufu ikibaki mdomoni iudhi nani? Iudhi watu wale ambao nitafanya nini? Nitazungumza naye. Ushaona, ndio maana si kula chakula, lakini chakula hakina makosa yoyote. Nyinyi mna ruhusa ya kula thomo, mna ruhusa ya kula vitunguu, lakini mimi kwa sababu nazungumza na malaika na pia nazungumza na umma, yani watu wengi wanakuja wataka kuzungumza na mimi, wataka kukaa karibu na mimi. Sasa sitaki kuwaudhi kwa ile harufu ya nini, ya thomo, ndio maana sikula. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bas nyinyi lakini mna ruhusa ya kula. Lakini angalia Abu Ayyub akasemaje? Abu Ayyub al-Ansari akasema kuwa basi mimi kuanzia hiyo siku sijawahi kuweka thomo katika chakula kabisa. Tangu hiyo siku sijawahi kuweka thomo katika chakula. Kwa sababu gani? Nataka tupate zile athari, ingawa mimi napenda thomo, ingawa mimi napenda thomo. Anasema ingawa mimi napenda thomo, tupenda thomo, thomo yaongeze ile yani ladha ya chakula, lakini kwa sababu mtume hawezi kula ama hatokula, basi kuanzia hiyo siku sisi tukawacha, hatuweki tena thomo wala kitunguu katika chakula. Na hii ndio ilikuwa hali ya Abu Ayyub al-Ansari na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mwanzo alipogura Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naam, inshallah katika darasa inayokuja sasa tutazingatia, tutaangalia yale mazingatio, yale mafunzo ambayo twayatoa kutoka inshallah labda kule mwanzo wa hijra kabisa. Maanake darasa nyingi tumezungumzia hijra mpaka alipokuja Quba, kutana Umm Ma'bad kwanza kabla ya hapo, kisha kaenda Quba, kisha kafika Madina, kisha sasa maisha yake na Abu Ayyub al-Ansari. Kuna mafunzo mingi inshallah tutazungumzia katika madarasa yanayokuja. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahu a'la wa a'lam.